Heshima na enzi yako, na enzi yako Bwana, enzi ni heshima yote, heshima na enzi sasa na milele.
Tumshangilie Bwana kwa makofi. Barikiwe sana timu ya praise. Asante kwa utumishi mzuri. Mungu akawaongeze zaidi. Ni siku njema ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nikukaribishe kwenye ibada hii. Ni ibada ambayo Mungu amekusudia kukutana na sisi. Ni ibada ambayo Mungu anatamani kufanya kitu katika maisha yako hata kuliko wewe unavyotamani. Ni ibada ambayo Mungu anatamani kukuhudumia kuliko wewe unavyotamani kuhudumiwa na Bwana. Ni ibada ambayo Mungu anatamani kuachilia msaada wake kwako kuliko wewe unavyoutamani msaada wa Mungu katika maisha yako. Kwa unapoketi katika kiti mahali hapo, jua ya kwamba Mungu anakutamani kuliko wewe unavyomtamani. Jua ya kwamba Mungu anakuwazia mema kuliko wewe unavyojiwazia. Na yuko mahali hapa tayari kabisa kwa ajili ya kuachia msaada wake katika maisha yako. Yuko mahali hapa tayari kwa ajili ya kuachilia kile kitu ambacho umekitamani kitokee katika maisha yako. Tutaenda kuwa na somo ambalo lina kichwa kinachosema nguvu ya damu ya Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5. Tutaanza na ule mstari wa kwanza. Tutasoma kwa kuruka baadhi ya vipande. Maandiko matakatifu yanasema, huyu ni Yohana alikuwa akionyeshwa haya maono. Maandiko yanasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuvivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana. Huyu ni Yohana sasa. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko matakatifu yanatuonyesha kwa habari ya Yohana alipokuwa akionyeshwa kwa picha ya kilichokuwa kinatokea kule mbinguni kabla ya ukombozi wetu. Biblia inasema Yohana aliona kitabu kimewekwa katika mkono wa kuume, ulikuwa ni mkono wa Mungu, na Mungu alikuwa ameketi kwenye kiti chake cha enzi akiwa amekishika hiko kitabu. Na hiki kitabu kilipewa kuwa na sifa kubwa moja ya kuwa kilikuwa kimefungwa kwa mihuri 7. Sasa mihuri maana yake ni seal, sio tu ule muhuri wa kugonga kama tunaogonga, lakini picha inayoonekana ilikuwa ni zamani walikuwa wakiandika maandiko mbalimbali au vitabu, walikuwa wanavikunja alafu vinafungwa na kamba. Sasa Yohana aliona kitabu kikiwa cha namna hiyo, kimefungwa kile kitabu, na akiaona kwamba kimefungwa kwa vifungo 7 au kimefungwa kwa kamba 7 au kimefungwa kwa mihuri 7. Na watafiti wanasema ya kwamba mihuri hii 7 ambayo inaonekana ilikuwa ni picha ambayo inaonyesha kama vile ulivyokuwa utawala wa Roma. Utawala wa Roma, mtu alikuwa akitaka kuacha urithi, alikuwa anaandika ule urithi alafu anaufunga kwa kamba 7. Ilikuwa ni tamaduni, ilikuwa ni sheria ya Kiroma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yohana alikuwa akiona haya maono akiwa katika mazingira ya utawala wa Kiroma. Kwa hiyo Mungu akawa anataka amuonyeshe ile picha ili aweze kupata kile kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo Yohana akaona kitabu kilichokuwa kimefungwa kwa vifungo 7. Kitabu hiki kilikuwa kimebeba hatima ya maisha ya mwanadamu. Kitabu hiki kilikuwa kimebeba urithi wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo Yohana akaona urithi wa mwanadamu uliofungwa kwenye kile kitabu. Lakini picha inasema katika ule mstari wa pili, nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana akaanza kuona, baada ya kuona kile kitabu kilicho na urithi wa maisha ya wanadamu, akaona kimefungwa kile kitabu, na akaona malaika mkuu akipiga kelele, akitembea huku na huku, akiita kwa sauti ya kwamba ni nani anayeweza kufungua mihuri ya kitabu hiki? Ni nani anayeweza kufungua urithi wa watu hawa? Ni nani anayeweza kufungua urithi wa wanadamu? Maandiko yanasema katika mstari wa 3, wala hapakuwa na mtu mbinguni na wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Yako mambo katika maisha yetu yanayoendelea ambayo Roho Mtakatifu alimfungulia Yohana na kumwonyesha ya kuwa kuna mambo ambayo ni ya urithi wa wanadamu, na haya mambo yako katika ulimwengu wa roho, yamefungwa kwa namna ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kuyafungua, wala hapakuwa na malaika aliyeweza kufungua ule urithi wa wanadamu, wala hapakuwa na kiumbe mbinguni wala duniani wala chini ya nchi aliyekuwa na uwezo wa kufungua urithi wa wanadamu na kuwapatia haki yao. Mstari ule wa 4 maandiko yanasema, Yohana anasema, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana baada ya kuona ya kuwa hakuna msaada, ameangalia akaona mateso yanayowapata wanadamu, ameangalia akaona dhiki zinazowapata wanadamu, akaangalia akaona jinsi ambavyo maisha yao yamefungwa, akaangalia jinsi ambavyo urithi wao umebebwa na umefungwa na hakuna namna wanaweza wakaupata huo urithi. Na yule malaika akatangaza kwa bidii ya kwamba ni nani anayeweza akawasaidia hawa watu kutoka kwenye vifungo walivyofungwa. Na Yohana alipoona kuko kimya, alipoona hakuna msaada wowote, alipoona hakuna tumaini tena, maandiko yanasema Yohana akalia sana. Ndivyo ilivyo hata kwenye maisha yetu siku hii ya leo, pale tunapotafuta msaada kwenye kila kona, tunapodhani mtu fulani anaweza akatusaidia, tunapodhani ya kwamba kuna mtu atatumwa na Mungu kuja kututoa kwenye shida tulio nayo, tunapotazama huku na huku na ghafla tunagundua ya kuwa hakuna mtu mwenye uwezo wa kututoa kwenye shida tulizo nazo, mioyo yetu inainama, nafsi zetu zinainama, kilio na simanzi vinaingia ndani ya mioyo yetu. Ndivyo jinsi ilivyokuwa kwa Yohana. Yohana akaona hakuna msaada ambao mwanadamu anaweza akaupokea, hakuna msaada ambao mwanadamu anaweza akapata wa kufungua urithi aliopewa na Mungu, wa kumtoa kwenye vifungo alivyokuwa navyo. Yohana akalia. Mstari ule wa 5 maandiko yanasema, na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Mungu kwa ajili ya huyu simba wa kabila la Yuda. Yohana baada ya kulia na kuomboleza kwa muda, ghafla akainuka mzee mmoja kati ya wale wazee wanne waliokuwa wamezunguka pale kwa Mungu katika kiti cha enzi. Akanyanyuka yule mzee akamwambia Yohana, usilie, yuko simba wa kabila la Yuda, yeye peke yake amestahili. Na Yohana anaambiwa hapa ya kwamba tazama, yupo simba wa kabila ya Yuda ambaye yuko tayari kufungua hivyo vifungo vilivyoyafunga maisha yako, vilivyofunga maisha ya wanadamu. Yuko simba wa kabila la Yuda.
Na ndivyo ilivyo hata siku hii ya leo. Yohana alipewa ile picha katika ulimwengu wa roho, na ndicho kinachoendelea hata kwetu siku hii ya leo. Katika zile shida ambazo yamkini tumemwomba Mungu kwa muda mrefu na tukakata tamaa kwazo, iko sauti ya Mungu siku ya leo inakuambia usilie, inakuambia unyamaze, maana yuko Simba wa kabila la Yuda, ni yeye peke yake anayestahili kuweza kuchukua hivyo vifungo ambavyo vilikuwa vimekufunga. Na maandiko matakatifu yanamwambia hapa, huyu Yohana anaambiwa kwenye huu mstari wa 5, anasema mmojawapo wale wazee akaniambia usilie, kisha akamwambia tazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo awali Yohana alikuwa akitazama, alikuwa akiona dhiki ambazo zimewafunga wanadamu, alikuwa akiona shida zinazowakabili wanadamu, lakini awamu hii huyu mzee anamwambia Yohana tazama. Inamaanisha nini? Yohana macho yake mara ya kwanza hayakuweza kuona solution katika changamoto alizo nazo, hayakuweza kuona msaada katika changamoto alizo nazo. Awamu hii ya pili malaika anamwambia huyu mzee, anamwambia Yohana tazama tena. Yohana alipoanza kutazama tena, ndipo anaanza kumwona simba aliye wa kabila la Yuda, ambaye yeye peke yake ndiye aliyestahili kufungua vile vifungo. Mstari wa 6 unasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kama kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya huyu mzee kumwambia Yohana tazama, macho yake yakafunguka, na anasema katika huu mstari wa 6 ya kwamba akaanza kuona kwenye kile kile kiti cha enzi ambacho mwanzoni aliona yuko Mungu ameshika urithi wa wanadamu, ameshika kitabu kilichofunga maisha ya wanadamu. Akaanza kutazama tena na akaanza kuona, akaanza kumuona mwana kondoo katikati ya kile kiti cha enzi. Katika ibada hii ya siku ya leo, Mungu anaenda kufungua macho yako, unaenda kuiona thamani ya damu ya Yesu Kristo aliyechinjwa kwa ajili ya maisha yako. Unaanza kwenda kuiona thamani na nguvu ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako. Ndivyo Yohana alivyoanza kuona. Alipofungua macho yake kwa mara nyingine, akaanza kuona ya kwamba kuna mwana kondoo yuko katikati ya kile kiti cha enzi. Yamkini hukuwa unaona tumaini hapo awali. Yamkini mwanzoni ulikuwa ukiona maluelue. Kila ukilala ukiamka unaona unakimbizwa. Kila ukilala ukiamka unaona mambo ambayo hayajakaa sawa. Kila ukilala ukiamka unaona vitu ambavyo havijakaa sawa. Lakini awamu hii Roho Mtakatifu anakuambia tazama, na utakapoinua macho yako kutazama, anatuonyesha nini? Anatuonyesha mwana kondoo wa Mungu ambaye ameketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu, ambaye anaonekana kwa mfano wa mwana kondoo aliyechinjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, na ndio hiyo ambayo Yohana alikuwa akionyeshwa katika haya maono. Maandiko yanasema katika ule mstari wa 7, akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao na kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingi sana tunapokuwa tuna mambo magumu katika maisha yetu, tunaomba na kulia kwa muda mrefu. Na tunapoomba na kulia kwa muda mrefu, tunadhani wakati mwingine ya kwamba ni kama tumepoteza muda tu. Wako watu wengi sana ambao wanadhani watu wa Mungu wanapoenda mbele za Mungu kwa machozi, wanaona kama ni watu waliochanganyikiwa, wanaona kama ni watu wanaopoteza muda. Lakini hapa maandiko yanatuonyesha ni kitu gani kilichomfanya mwana kondoo wa Mungu aonekane akiwa amechinjwa katika kiti cha enzi cha Mungu. Maandiko yanajifunua hapa ya kwamba ni maombi ambayo yalikuwa yamejaa kwenye vile vitasa. Maandiko yanasema yalikuwa ni manukato, yalikuwa ni maombi ya watakatifu wa Mungu. Yale maombi ambayo Yohana alikuwa akilia mbele za Mungu ndio yaliyomfanya yule mwenye uhai mmoja, yule mzee mmoja akanyanyuka na Amejitokeza kulingana na maombi uliyoyaomba, kutokana na machozi uliyoyamwaga. Yuko mwana kondoo wa Mungu amejitokeza, ameyasikia manukato ya machozi yako, ameyasikia manukato ya maombi yako. Kwa hiyo anamwambia Yohana, usilie tena, maana mwana kondoo wa Mungu amestahili peke yake, naye yuko tayari kuweza kusimama na kuweza kusikiliza ni nini unachokisema katika maisha yako. Maombi unayoyaomba sio bure. Kilio unachokilia sio bure. Hayo ni manukato ambayo Yohana aliyaona kwenye hiki kitabu. Anasema ni huo mstari wa 8. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu wa Mungu. Mstari wa 9 anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ambayo tunayaomba mbele za Mungu hayapotei bure. Kwa kadri tunavyoachilia maombi, ndivyo tunavyoendelea kujaza vile vitasa vya malaika, ndivyo tunavyoendelea kujaza manukato. Kwa kadri tunavyoendelea kumlilia Mungu, watu wanapoendelea kutubeza, jinsi tunavyopoteza muda wa kumtafuta Mungu kwa machozi mengi, wanatuangalia, wanatuhesabia miaka ambayo tumekuwa tukimlilia Mungu kwenye shida tulizo nazo. Hayo maombi hayapotei bure. Yule mzee akamwambia Yohana, usilie, maana tayari sauti yako, maombi yako yamefika kwenye kiti cha enzi, na yuko mwana kondoo wa Mungu aliyekubali kufungua hiyo mihuri. Yuko Mungu katika maisha yako anayatazama machozi yako mpaka yatakapojaa hayo machozi, yatakapojaa, Mungu anasema kwamba hayo machozi ni manukato mbele zake. Jinsi unavyoendelea kuyafanya hayo maombi yako kwa machozi yaliyo mengi, unapoendelea kuomboleza mbele za Mungu, unajaza manukato kwenye vitasa vya malaika, na Mungu atakaposikia harufu nzuri ya manukato atanyanyuka na kusikiliza ajenda ulizo nazo. Usipuuze maombi unayoyafanya, usipuuze jitihada unayoifanya ya kumtafuta Mungu katika shida ulio nayo. Usipuuze machozi unayomimina mbele za Mungu. Watu wanavyoendelea kukubeza, wewe ndio unatakiwa kuongeza machozi, yakawa ni sababu ya wewe kuendelea kumimina machozi mbele za Mungu, ya kwamba Mungu, tazama wanavyonibeza watu hawa, tazama wanavyonisimanga watu hawa, Mungu nisikie, Mungu nikumbuke. Kwa kadri unavyomimina machozi ndivyo Mungu anavyosikia harufu nzuri. Ile harufu ikikolea mbele za Mungu, utaanza kumuona mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, aliyestahili kufungua hivyo vifungo ambavyo shetani alivifunga katika maisha yako, ambaye shetani aliiba urithi wa maisha yako. Utaanza kuiona thamani ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema katika ile Isaya, anasema kilio na maombolezo kimesikika Rama, Raheli anawalilia watoto wake, asikubali kufarijika, maana hawako tena. Kwa nini? Kwa sababu wamechinjwa wote. Wamechinjwa kwa nini? Kwa sababu ya Yesu Kristo. Watu walikuwa wakimtafuta Yesu. Walipokuwa wakimtafuta Yesu, Herode akaamuru watu waende wakachinjwe. Anatabiri Isaya, anasema kilio na maombolezo kimesikika Rama. Kimesikika na nani hiki kilio? Kimesikika mbele za Mungu. Naam, na huyu mtumishi wa Mungu Isaya anatabiri, anasema usilie tena Raheli, maana watoto wako watarejeshwa kutoka mbali. Mungu amesikia kilio chako. Nami ninakuambia katika siku hii ya leo, usiache kulia mbele za Mungu, usiache kuomboleza mbele za Mungu, usiwalilie wanadamu, mlilie Mungu usiku na mchana, mtafute Mungu usiku na mchana. Hata kama watasema yuko kijana mmoja anajifanya eti ni mlokole, huu ni mwaka wake wa 7 anaenda kanisani, hatuoni kama anabadilika. Wewe tumia masengenyo yao kama ni sababu ya kukutoa machozi, ili ukienda mbele za Mungu uende na machozi yaliyo mengi mpaka ifike kiwango cha kujaza vile vitasa katika Kwa malaika wale, ndipo utakaposikia malaika na viumbe wale wakisema, wastahili mwana kondoo. Kwa machozi anayoyamwaga mtu huyu, unastahili kwenda kufungua mihuri yake. Kwa kilio anachokilia mtu huyu, unastahili kuchukua huzuni yake. Mungu anapendezwa na machozi yetu. Anayaona machozi yetu kama manukato katikati yetu. Anayaona machozi yetu kama harufu nzuri, na anatamani kuyaona usiku na mchana. Watakatifu wa Mungu, kwetu kulia ni fashion. Ukitaka kuona unatoboa, ongeza kulia. Ukitaka kuona Mungu anatenda kitu, ongeza kulia katika maisha yako. Siku moja mama yetu Mama Kiwela akatufundisha hapa, akasema wanaume tunakufa haraka kwa sababu huwa hatulii. Ikiwezekana ni kweli. Yaani mpaka utuone tumelia kwa kweli. Kwa kweli unatakiwa tukutuonelea huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa maandiko yanasemaje? Yohana alipoona hii picha, alipolia kwa uchungu, ndipo malaika waliposema, Yesu Kristo, unastahili kwenda kumfungua mtu huyu kutoka kwenye hiki kifungo alichofungwa, maana machozi yake yamemiminika vya kutosha, maana vitasa vyetu vimejaa machozi yake. Yesu, unastahili wewe kwenda kuchukua mizigo aliyonayo, unastahili wewe kumfungua kutoka kwenye kila maagano ambayo aliingizwa katika maisha yake. Sasa kichwa chetu cha somo kinasema nguvu ya damu ya Yesu. Unaweza ukasema mbona pastor huzungumzii sasa nguvu ya damu ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazo dakika 9. Natamani twende tukamalize hapa. Tutaendelea Jumapili ijayo. Lakini ninachotaka nikuonyeshe hapa, machozi ambayo unayoyalia ndiyo ambayo yalimsababisha Yesu Kristo kujitokeza. Kwa kadri Yohana alivyolia kwenye ule mstari wa 4, anasema nami nikalia sana. Hebu sema nikalia sana. Unataka Mungu akufungue, alafu unaomba kisharobao, unaomba kisistadu. Unataka Mungu akusaidie kwenye shida ulionayo, alafu unaenda mbele za Mungu kwa kunata. Mungu anasema okay, haustahili Yesu Kristo kufungua hii mihuri. Hustahili, maana huyu mtu hajaona thamani ya kiko kitu ambacho umemuonyesha. Unasema, oh, Mungu amenionyesha maombi, maono makubwa sana. Unajua nitakuja niwe mfanyabiashara mkubwa, nitakuja niwe mtu wa namna fulani. Kijana ndo unasema, mimi najua Bwana, ninayo mipango iliyokaa vizuri. Plani zangu mimi nikipangaga huwa hazipindi. Nakwambia Mungu anakutazama. Alafu wale malaika wanamwambia Yesu Kristo ya kwamba huyu mtu ukimpa kutekeleza mipango alionayo kwa maombi anayoyaomba, atajiona ya kuwa yeye anajua sana. Wanamwambia Yesu Kristo ya kwamba kaza, usinyanyuke, usifanye kitu hiki mpaka tutakapoona huyu mtu ametambua thamani ya hiki kitu. Tutajuaje kama ametambua thamani? Ni mpaka atakapolia sana. Pale utakapolia kama Yohana, machozi na kilio ambacho Yohana alilia ndicho kilichowafanya malaika waanze kumwambia Yesu Kristo ya kwamba Yesu, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili kumsaidia huyu mtu, maana hana msaada mwingine wowote. Ametazama huku na kule, ameona hakuna msaada wa kumtoa katika hilo eneo, ameona hakuna mtu wa kumtoa kwenye hiko kifungo. Amekwisha kutafuta, ameweka mipango yake, ameona yote imefeli. Tayari amefika kwenye pointi ambayo kama Mungu ukimtendea atasema hakika nimemwona Mungu akinitendea katika maisha yangu. Mungu anakusubiri kwenye pointi ambayo utalia sana. Una maono makubwa sana na mipango mikubwa sana, haitakuja kutimia. Yohana akaona urithi wa wanadamu umewekwa kwenye mikono ya Mungu. Anasema akauona umewekwa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ndivyo unavyoziona baraka zako katika ulimwengu wa roho. Mungu anakuonyesha baraka zako katika ndoto na maono. Wengine wanakuja wanakuambia, Bwana, tumeona ya kwamba Mungu anaenda kukuinua, Mungu anaenda kukubariki. Alafu wewe unasema, oh, watu wamekwisha kutabiri juu yangu, nitaenda kuwa mtu mkuu sana, nitakuwa mhubiri mkubwa sana. Unaanza kutembea kwa madaa. Malaika wanamwambia Yesu Kristo, ukimpa hiko kitu atakichezea, atakifanya kama nguruwe. Usimpe hiko chakula, usimpe hizo baraka mpaka atakapojua ya kwamba hakuna awezaye kumpa huo urithi Isipokuwa ni Mungu peke yake. Malaika wanasemaje? Yohana akalia sana. Yohana akalia sana. Kwa kadri Yohana alivyolia sana, ndivyo anasikia sauti inamwambia, usilie Yohana, usilie Yohana. Yuko mwanakondoo wa Mungu aliyeketi kwenye kiti cha enzi, yeye aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, yeye ndiye anayestahili kufungua hiyo mihuri. Kwa nini nasema nguvu ya damu ya Yesu Kristo? Inamaanisha ziko baraka ambazo Mungu ameziweka maishani mwako, ambazo hata malaika mbinguni hawawezi kukupigania kuzipata hizo baraka. Kwa sababu ya uzito wa baraka zilizopo, ndivyo ambavyo majeshi ya pepo wabaya yanavyoweka vita juu yako. Ndivyo maandiko yanavyosema kwa habari ya Danieli. Yanasemaje? Yanasema Danieli alipotambua kwamba haya ni majira ya kutoka kwetu kwenye utumwa, akaiona fursa ya kwamba Mungu, ninaona kabisa dalili ya kutoka kwetu, ninaona kabisa nyakati za kutoka kwetu kwenye utumwa zimewadia, mbona hatutoki kwenye utumwa? Maandiko yanasema Danieli akaingia kwenye maombi, akaingia kwenye maombi, akaanza kumtafuta Bwana, akaanza kulia mbele za Mungu. Mungu akayasikia maombi yake, na Mungu akatuma malaika Gabrieli aje achilie majibu katika maisha yake. Malaika alipotumwa kwa Danieli, ghafla akakutana na makuu wa anga, akakutana na mapepo, akakutana na falme na mamlaka zilizojipanga kupingana na levo ya baraka ambazo Mungu alitaka aziachilie juu yao. Maandiko yanasemaje? Danieli akapata kibano, mara huyu Gabriel akapata kibano pale angani. Inamaanisha kuna majeshi ya pepo wabaya ambayo yana nguvu kuliko malaika wanaotumwa maishani mwako. Na hapo ndipo tunapoiona thamani ya damu ya Yesu Kristo. Maandiko yanasema hapakuonekana na kiumbe chochote juu mbinguni. Inamaanisha hata yule malaika mwenye nguvu, Biblia inasema akaonekana malaika mwenye nguvu akitangaza. Inamaanisha hata yeye alishindwa pamoja na nguvu alizokuwa nazo. Akaanza kutangaza ya kwamba ni nani anayestahili kwenda kuwasaidia wa watu, maana mimi malaika mwenye nguvu pamoja na nguvu nilizo nazo, nikiangalia upinzani ulioko kwa urithi wa huyu mtu, ninaona sistahili kwenda kupigana ile vita. Ndipo tunapoikuta thamani ya damu ya Yesu Kristo. Ndipo tunapoiona thamani na nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Maandiko yanasemaje? Yangesema tu akaonekana mwana kondoo wa Mungu, lakini anasema akaonekana mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa. Kwa nini achinjwa huyu mwana kondoo? Hapakuwa na namna ya Yesu mwenyewe kupigana ile vita pasipo kuachilia damu yake. Ziko baraka ambazo Mungu anatamani akupatie. There is no way zinaweza zikaja maishani mwako kama hapajamwagika damu ya Yesu Kristo. Ziko baraka na kuhakikishia, maono unayoyatazamia ni madogo kuliko Mungu anavyokuwazia. Vitu unavyoviona ni vidogo kuliko Mungu anavyokuwazia, lakini huwezi ukavipata mpaka damu ya Yesu Kristo imepata heshima kwenye hilo eneo. Unaweza ukaagiza malaika wote unaowajua na kutuma Mikaeli na jeshi lako, wakaenda wakapigana, wakasema hii ngoma hatuwezi. Utasema na kutuma malaika fulani na jeshi lako, na watuma wazee, na watuma, utatuma viumbe vyote vya mbinguni, havitaweza kufungua urithi ambao Mungu ameuweka maishani mwako isipokuwa damu ya Yesu Kristo peke yake. Na ndio maana wanasema unastahili wewe mwanakondoo wa Mungu uliyechinjwa. Damu kazi yake ni nini? Kazi ya damu ni nini? Wako wataalamu hapa mmesoma mambo ya afya pamoja na mambo ya biolojia. Mnajua kazi ya damu ni nini? Kazi ya damu, cha kwanza tagusia tu kidogo, alafu utaenda kusoma zaidi na wasomi mtatusaidia zaidi kutusaidia. Maandiko, damu inafanya kazi gani? Inafanya kazi ya kusafirisha virutubishi katika mwili wa mwanadamu. Kazi nyingine inayofanya, inafanya kazi ya kujenga kinga dhidi ya kila maadui wanaotaka kuvamia mwili na kukufanya udhoofu. Damu inaweka kinga, inatengeneza kinga ya mwili. Na ndio maana ukisikia mtu ana virusi vya ukimwi, Kazi ya virusi vya ukimwi ni kushambulia kinga ya mwili. Inapatikana wapi? Kwenye damu. Damu ndio inayozalisha kinga ya mwili. Inamaanisha kinga ya maisha yako inapatikana ndani ya damu ya Yesu Kristo. Damu ndio inayosafirisha hewa safi, ndio inayosaidia kupeleka takataka, zinaenda zinachujwa katika figo, zinaenda zinachujwa kwenye maini, zinatoka taka mwili katika mwili. Ni damu ndio inafanya kazi hivyo. Ndivyo ulivyo mfumo wa Mungu alivyouweka kwetu kwa wanadamu, ndivyo unavyofanya kazi katika mfumo wa damu ya Yesu Kristo. Ndio damu ya Yesu inayopita na kuondoa kila uchafu katika mwili wako ili kukufanya uweze kukaa vizuri. Ndio damu ya Yesu. Anasemaje? Anasema unastahili wewe uliyechinjwa kufungua hivyo vitabu. Kwa nini unastahili wewe? Kwa sababu mwanadamu asili yake ni mchafu. Kwa hiyo unahitaji damu ya Yesu Kristo ili iweze kupita na kuanza kukutakasa. Jumapili tulipotoka kwenye ushirika, akaniambia dadangu mmoja, huyu mama Shakira, akaniambia Shakira, usiku akaota, ilikuwa ni usiku sijui, akaota kama vile kuna namna ya agano linataka kuingia, hata tusaidie ushuhuda hiyo siku ya Jumapili. Anasema ghafla akaanza kuomba, akaanza kuita damu ya Yesu. Alipoanza kuita damu ya Yesu, ghafla akasikia maumivu makali kwenye tumbo. Bwana Yesu atusaidie sana. Alipoendelea kuomba na kuita damu ya Yesu, ghafla akasikia ile shida imeondoka kwenye mwili wake. Napokuambia tutashiriki na watoto wetu, sivunji kanuni unazozijua. Iko nguvu kwenye damu ya Yesu Kristo, ambayo hiyo nguvu imefungiwa na waandishi na Mafarisayo. Mungu anisamehe. Hata Yesu pia kuna wakati alishindana nao. Lakini nataka nikusogeze sehemu nyingine. Nimemkumbuka na binti yangu hapa mmoja. Akaambia, Pastor, nimeona ya kwamba ni kama vile watu wamekuja kunichukua, nataka wanipeleke kwenye maagano fulani. Alafu ghafla nikakimbia nikakataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo tuliyokunywa imeanza kufanya kazi, inaanza kusafisha kila maagano ambayo shetani aliyafunga katika maisha yetu. Inaanza kuondoa taka katika maisha yetu hata pasipo sisi kujua. Jinsi inavyochuja damu, hii damu ya Yesu inavyochuja uchafu, wewe ukikaa huwezi ukaelewa kwamba kuna process ya uchujaji wa damu inayoendelea katika mwili wangu. Ukiangalia huwezi ukaelewa, lakini ndivyo jinsi ilivyo damu ya Yesu inavyofanya kazi. Inasafisha maisha yako hata pasipo wewe kujua, inatakasa maisha yako hata pasipo wewe kufahamu. Ndivyo mwili wa mwanadamu unavyofanya kazi, na ndivyo Yesu Kristo damu yake inavyofanya kazi kwetu. Inasafisha hata pasipo wewe kujua. Utashangaa kuona ghafla kuna vitu unaanza kuviona kwenye maisha yako ambavyo ulikuwa huvioni. Ni vitu gani hivyo? Vinaanza kujionyesha ya kwamba tulikuweko ndani ila ulikuwa hautuoni, lakini kwa sababu ya nguvu ya damu ya Yesu iliyoingia ndani yako imeanza kutuondoa katika maisha yako, na sasa vitu vinaanza kupigana. Virusi huwa vinapambana na kinga za mwili. Kwa sababu gani? Vinajua hii kinga ya mwili inataka kututoa humu ndani, na sisi tunataka tufanye hili ndio koloni letu. Kwa hiyo vinaanza kupambana, vinatokea vita katika mwili wa mwanadamu. Utasikia umekunywa dawa, nilipokunywa dawa ghafla mwili ukaanza, nikasikia kama homa hivi na baridi. Wakwambia hiyo ni reaction ya dawa. Dawa imeanza kufanya kazi katika mwili wako. Hiyo ndio reaction ya damu ya Yesu Kristo inapoanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Unaweza kuanza kuona vitu ambavyo hukuwahi kuviona. Unaweza kuanza kuona vitu vinatokea, vitu ambavyo hukuwahi kuviona. Wako wengine wakienda chooni wanaona vitu wanavyovitoa ni vitu ambavyo hawajawahi kuviona. Wanaona ni kitu gani hiki kinatokea. Iko damu ya Yesu Kristo inayovunja maagano ya miungu wabaya, inayokutoa kwenye maagano hata pasipo wewe kujua ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Iamini nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo, tunapokuwa tunaenda kwenye ushirika wa meza ya Bwana, usiende kama ilivyo desturi ya watu wengine. Kataa kwenda kwenye meza ya Bwana kama ilivyo desturi ya wengine. Unapoenda kwenye meza ya Bwana, chukua kila takataka unayoifahamu, alafu nenda na zile usizozifahamu. Unapokunywa dawa, kuna dawa inaitwa antibiotics, dawa za antibiotics. Wanakuambia hii inaweza ikawa ni allergy, lakini hatujui ni allergy ya nini. Hebu kunywa hii antibiotics, itaenda kukusaidia kupambana na wadudu walioingia kwa siri ambao hata sisi hatuwajui. Hiyo ndio kazi ya damu ya Yesu Kristo. Unapoinywa kwa imani, inaenda kupambana na maadui ambao hukuwafahamu maishani mwako. Maombi ambayo Imeshindikana. Damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kuondoa hiyo shida. Damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kukutoa kwenye hivyo vifungo. Na Jumapili tutashiriki tena damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutashiriki tena damu ya Yesu. Kuna kitu ambacho Mungu anataka afanye kati yetu. Kuna kitu ambacho Mungu anataka akifanye kwenye maisha yako. Mimi sikijui na wala wewe mwenyewe hukijui. Kimeingia kwa siri ndani ya maisha yako, kimeingia kwa siri ndani ya nyumba yako. Unapokunywa hii damu ya Yesu Kristo, sikiliza nikwambie, maandiko yanaposema kwa habari ya wana wa Israeli wakati wanatoka kwenye ile nchi ya Misri, maandiko yanasemaje? Mungu aliachilia mapigo 9 kwa Farao, lakini Farao hakukubali kuwaachia wana wa Israeli. Mapigo haya ni sawa na maombi tunayoyaomba ya kwamba Mungu shindana na adui zetu, Bwana kutana nao, Bwana utete nao. Kwa kadri tunavyoomba, ni kweli Farao alikuwa akipigwa, ni kweli mapepo na wachawi wanapigwa, lakini ni kweli kuna baadhi ya maeneo hawawezi kukuachia uende ukatumike vizuri mbele za Mungu. Huwezi ukaachiliwa uende ukatumikie vizuri kusudi la Mungu mpaka damu ya Yesu ilipomwagika. Maandiko yanasemaje? Mungu akamwambia Musa, limebaki pigo moja. Hebu sema limebaki pigo moja. Ni pigo la damu ya Yesu. Walipopaka damu ya Yesu kwenye miimo ya milango yao, hakuonekana malaika akienda kunyonga wale watoto wa Misri. Vitu vikaanza kutokea automatically. Ghafla mtu anamhamisha mtoto wake, anashangaa mtoto kakauka. Anapoanza kupiga kelele, anasikia kilio kwa jirani tena, mtoto wake kakauka. Ni nini hiki kinachotokea katika taifa letu la Misri? Ghafla wanaanza kusikia vilio vinazidi kupanda, vilio vinazidi kupanda. Ni nini kinatokea? Mbona hatumuoni mtu anayeua? Mbona hatumuoni mtu anayechinja? Mbona hatuoni damu ikimwagika? Wakaanza kushangaa, wakaanza kushangaa, wakaanza Israeli wakajua hakika yuko Mungu pamoja nasi, na hii damu imeweka ulinzi katika maisha yetu. Ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako. Kwa Jumapili tutaenda kushiriki meza ya Bwana, na hii ni maalum. Tunaenda kushiriki damu ya Yesu. Nikisema meza ya Bwana unaweza ukanishtaki. Tunaenda kushiriki damu ya Yesu. Kwa mtu akikuuliza mnashiriki nini, mwambie tunaenda kushiriki damu ya Yesu, na tutashiriki sisi na watoto wetu. Kama kuna mtu unamjua ni mgonjwa, mlete kwa imani. Wako watu waliposhirikishwa meza ya Bwana, ghafla wakaponywa na magonjwa waliokuwa wakiumwa. Kama unamjua mtu anaumwa, wewe mlete, sio mchungaji anaenda kufanya. Nimesema hivi vitu vinafanyika automatically kwenye ulimwengu wa roho. Atashiriki damu ya Yesu, akitoka mahali hapa, sio mtu yule unayemfahamu. Tutaona watu Mungu akiwafungua na kuwabadilisha. Nenda kamwambie Bwana una shida fulani, twende katika nyumba ya Mungu. Jumapili tunaenda kuishiriki damu ya Yesu Kristo. Tusimame. Shukuru Mungu kwa ajili ya hili neno. Alafu mwambie Mungu niongezee imani. Linapokuja nyumbani mwako Jumapili, kwanza Mungu nipe nafasi ya kuja katika uwepo wako siku ya Jumapili. Yaani hilo ndio liwe kubwa katika maombi yako haya. Mwambie Mungu nipe nafasi Jumapili niwepo katika nyumba yako. Lakini cha pili, niongeze imani katika haya mambo. Niongeze imani juu ya damu ya Yesu Kristo, ili ninapokuja kushiriki nikaanze kuviona vitu vikibadilika maishani mwangu. Na utaanza kumwona Mungu akikutokea katika ndoto na maono, akianza kukufundisha kwa habari ya damu ya Yesu, akianza kukufundisha kwa habari ya nini ambacho damu ya Yesu imefanya katika maisha yako. Pate wimbo wa kuabudu, damu ya Yesu inanena mema. Alafu baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Tutamshukuru Mungu vile unavyojua. Na Mungu wa mbinguni ajuaye haja ya moyo wako anaenda kuitimiza sawasawa na mapenzi yake.
Yes. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu
Nimesimama katika madhabahu yako Bwana takatifu. Nimeliwakilisha jina lako Jehova Jire kama ulivyonituma. Nimefanya kwa jinsi ambavyo Bwana umenijalia kufanya. Nimenena kwa kadri Roho yako Mtakatifu alivyoniruhusu kunena. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nami e Bwana ninasimama katika madhabahu yako takatifu. Ninasimama mbele zako Mungu uliye hai. Ninakikabili kiti chako cha neema e Bwana. Ninakabili kiti chako cha enzi, jemedari wa vita, nikiita damu ya mwanao Yesu Kristo ambayo mtumishi wako Yohana aliiona. Bwana wangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu ninaita damu ya mwana kondoo aliyechinjwa. Ninaita juu ya maisha ya watoto wako Bwana wangu. Ninaita juu ya kanisa lako katika siku ya leo. Ninaita juu ya haja ya mioyo ya watoto wako. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Yamkini Bwana tumelia kwa muda mrefu. Yamkini Bwana tumehangaika kwa muda mrefu. Hatukuwa na namna ya kupata msaada. E Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika pale msalabani. Ndiyo damu ambayo Yohana aliiona ya mwana-kondoo aliyechinjwa, ambaye ndiye aliyestahili kuweza kufungua kitabu ambacho Mungu kilibeba urithi wetu. Katika jina la Yesu Kristo, ninaita hiyo damu ya Yesu sasa ikashuke juu ya watoto wako, ikashuke juu ya maisha yao, ikaachilia urithi wa maisha yao, ikavunje maagano ya miungu wabaya, ikaharibu kila kazi ya ibilisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, ninaiweka mbele zako Bwana siku hiyo ya Jumapili. Ni siku yetu Bwana ya agano ambayo Mungu tunakubaliana kama kanisa tutakuja kwako Bwana ili kuishiriki damu ya Yesu Kristo. Mungu, katika jina la Yesu ninaahirisha kila ratiba za adui ambazo zingeachiliwa katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo ninaitakasa siku hiyo kwa damu ya Yesu. Ninaikomboa siku hiyo kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kila kalenda za ibilisi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hazina nafasi juu ya kanisa lako, hazina nafasi juu ya watoto wako. Mungu katulete siku hiyo Bwana wangu, na wiki nzima hii ninafunga kila roho za ajali, ninafunga kila dharura la misiba kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana, ratiba nzima tunaiweka mikononi mwako. Anza kusema nasi kuanzia siku ya leo mpaka siku tutakapokuja katika huo utimilifu. Roho Mtakatifu ukatufundishe, Roho Mtakatifu ukatusaidie katika jina la Yesu. Ninawaweka watoto wako mikononi mwako, walio dhaifu kati yetu Bwana ukawatakase na kuwaponya, walio na shida mbalimbali.